Tukimsoma Al-Allama Al-Mamaqani, mwanazuoni wa kimalezi huyu mkubwa, anatoa nasaha kuhusiana na nyumba. Anasema tuchague sehemu ya kuishi, na sehemu za kuishi ziwe karibu na al-amakini al-muqaddasa, sehemu takatifu takatifu. Kwa hivyo nyumba yako ijenge karibu na msikiti, nyumba yako ijenge karibu na madrasa, al-amakinul al-muqaddasa. Lakini ni raha iliyoje nyumba yako ikawa karibu karibu na Al-Kaaba, nyumba yako ikawa karibu karibu na Al-Masjidu Nabawi, msikiti wa Mtume, nyumba yako ikawa karibu na Baitul Maqdis. Kwa Al-Allama Al-Mamaqani anasema nyumba zetu tuzijenge karibu na sehemu takatifu. Unaweza ukajiuliza uliza ni kwa nini? Vipindi vitano vya swala, Allahu akbar, Allahu akbar, adhani na kufikia pale ulipolala. Sijui kuna darsa msikitini linakufikia pale ulipo, mawaidha pale ulipo, Qur'ani nzuri inasomwa pale ulipo. Kidogo moyo wako unakuwa hai, kuna vitu vina ukumbusha kumbusha moyo wako. Upo karibu na msikiti mkubwa wa Ijumaa, msikiti mkuu wa Ijumaa wa mji wako, msikiti au nyumba yako hii. Lini utafikiria kuingiza kimada? Ngumu sana, ngumu kufungua mziki, roho ya nafsi na kusuta. Kwa Al-Allama Al-Mamaqani anatoa nasaha kwamba tunapotaka kujenga nyumba zetu tujaribu kuzijenga karibu na mahala patakatifu. Leo hii wengi katika sisi tunalalamika kwamba hii baya jirani bana, Mungu awalaani, laanakum kabisa hawa, laanatullahi alaihim. Usiku kucha hatulali, mziki unaotoka hapo si wa kawaida, na sio kwa nini nani amewaruhusu kujenga hapa? Unaona? La, umekosea kununua nyumba au kiwanja au kupanga, ukapanga karibu na majirani waovu. Al-Allama Al-Mamaqani anasema ukiangalia mahala pa kujenga nyumba uijenge karibu na sehemu takatifu. Alafu hapa anasema wa alaika bilfahsi alakid, unapotaka kujenga nyumba, kupangisha, kununua uwanja, tafuta, hangaika, alfahsul akid, chunguza vizuri, kuwa makini katika kuchunguza sehemu utakayoishi. Alfahsul akidi an hali aljiran, jua majirani utakaokuwa nao karibu. Kwa nini? Kwa sababu anasema aljaru thumma dar. Kwa hiyo unapotaka kujenga nyumba, kwenda kukodisha nyumba, kununua uwanja, alaika bilfahsi alakid, Chunguza vizuri majirani utakaokuwa unaishi nao. Kwa sababu ya majirani unaweza ukakosa utulivu. Aljaru thumma dar. Leo hii watu wanaishi katika majumba, anasema jirani yangu huyu kijana muhuni kabisa, tumemwambia mara nyingi kwamba tuna watoto wadogo, akiwasha redio yake awashe kwa sauti ya chini, akifungua TV apunguze sauti, hataki kutusikia. Mungu amlaani huyu, hana heshima kabisa. Unaona, aljaru thumma dar. Lakini vile vile sisi ni Waislamu, aliyetupa haki ya kufungulia Qur'ani tukufu na mtaa mzima wakasikia ni nani? Katika ibada kubwa na muhimu ni kuto kuwaudhi majirani. Sasa alokuambia kwa kuwa ni Muislamu, fungulia redio yako Qur'ani, kasida, mpaka majirani mtaa mzima wasikie nani? Haramu unafanya. Aljaru thumma dar. Naona wa bilaksi sahih. Ndugu zetu vile vile wa Kristo, nani aliyekupa ruksa ya kufungulia kwaya mpaka mtaa mzima wasikie? Unafanya maombi mtaa mzima wasikie, la ni fujo. Kwaya ni haki kwako, kwa wengine ni fujo. Maombi kwa sauti ni haki kwako, kwa wengine ni fujo. Qur'ani kusikiliza au kufungulia sauti ya juu ni haki kwako, kwa wengine ni fujo. Kusoma dua kwa sauti ya juu ni haki kwako, lakini kwa wengine ni fujo, hawaamini hicho. Aljaru thumma dar. Kwa hivyo tunapotaka kujenga nyumba, kununua kiwanja, tuwe makini, tuchunguze vizuri hali ya majirani ambao tutaishi nao. Kuna watu wangapi wanakimbia majumba yao kwa sababu ya majirani? Mtu amejenga nyumba yake vizuri, ameweka na uzio, lakini amekimbia nyumba, ameenda kupangisha huko, anasema pale hapakaliki kwa sababu ya majirani.